Haki. Msikilizaji huko uliko, kama nilivyokuambia ni kwamba niko na wageni kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Niko na mkurugenzi kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi Ramadhani Kailima, lakini pia niko na afisa kutoka Tume Mawazo Bikenye. Watakusaidia kufahamu mengi sana. Hii leo tunazungumzia kuhusiana na kuu zaidi, elimu ya mpiga kura. Kwa nini elimu ya mpiga kura?
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Kwa nini elimu ya mpiga kura? Kwa sababu ni matakwa ya kikatiba na ni matakwa ya kisheria. Ukisoma ibara ya 74 ibara ndogo ya 6e inasema Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatekeleza majukumu mengine kwa mujibu wa sheria itakayotungwa na Bunge. Sasa ukisoma sheria itungwa na Bunge, sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kifungu namba 4c kinazungumza tu jukumu la tume la kutoa elimu ya mpiga kura na kusimamia asasi zinazotoa elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo tuko hapa kutekeleza matakwa ya katiba na kisheria. Lakini pili, ukisoma ibara ya 18 ibara ndogo D inasema mwananchi ana haki ya kupata taarifa muhimu zinazohusu maisha yake na mustakabali wa jamii kwa ujumla. Swala la elimu ya mpiga kura linazungumzia mchakato mzima wa uchaguzi ni haki ya mwananchi akaelewa, kwa sababu ndio anapelekea mustakabali wa maisha ya mwananchi kila baada ya miaka 5.
Nini sasa umuhimu wa elimu hii kwa Watanzania?
La kwanza, umuhimu ni kwanza tunaona wanaona namna ambavyo taasisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavyotekeleza matakwa ya katiba na kisheria. Lakini ya pili ni muhimu kwa sababu itawawezesha wananchi na wadau kwa ujumla kupata taarifa sahihi, kwanza kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi yenyewe na majukumu yake, lakini pili kuhusu utaratibu mzima wa kupiga kura, kwa maana kuanza kuandikisha wapiga kura, kugawa majimbo na kata, kufanya uteuzi wa wagombea, kusimamia kampeni na kushughulikia mapingamizi ya wagombea kwa maana ya kiti cha rais, wa bunge na madiwani, na kushughulikia masuala ya utaratibu mzima wa kupiga kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura na kutangaza matokeo na kushughulikia kesi za uchaguzi. Lakini lingine, itawezesha wananchi na wadau wa uchaguzi kufahamu mfumo mzima wa uendeshaji wa shughuli za tume na kuwezesha wananchi hadi tunapoelekea 2020 wawe na ufahamu na usahihi wa kuelewa kile ambacho wanakiendea kukifanyia shughuli. Uzoefu umeonesha kwamba miaka mingi tumekuwa jukumu hili lilikuwa halifanywi. Sasa tumeamua mwaka huu, wanasema kanzu ya Ijumaa unaifua Jumatano. Kwa 2020 si mbali, ni 2017. Labda niseme Dodoma FM nimekuwa ni redio ya kwanza katika nchi hii kuanza kutoa elimu ya mpiga kura. Tulipita hapa almost kama mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, tukizungumza kwamba tunakwenda kutengeneza mkakati wa kutoa elimu ya mpiga kura. Tumetawanyika katika mikoa 10, mmoja wapo ni mkoa wa Dodoma. Dodoma FM imekuwa kwanza, mikoa mingine hawajaanza, imekuwa wa kwanza. Tunataka tuwaelimishe wananchi. Tunaweza kwa nini? Kwa sababu ni jukumu la kikatiba na kisheria, na wananchi waweze kufahamu utaratibu mzima, ili tutapofikia 2020 hizi hoja ambazo zilikuwa zinaulizwa wananchi wao wamezielewa na kuzifahamu kupitia hii elimu ya mpiga kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilianza tangu mwaka 1993.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini kwa nini elimu ianze sasa hivi? Wakati huo kulikuwa na nini mpaka kuchelewa kupatikana kwa elimu hii?
93 mpaka 2017 tunafikia hapa, ni miaka kadhaa imepita. Historia ile ya huko nyuma hatuwezi kuizungumzia, tunazungumzia historia ya sasa ya kuweza kufikia lengo la kutoa elimu ya mpiga kura. Ni kweli katiba ilikuwa inaruhusu na ni kweli sheria ilikuwa inaruhusu, lakini kwa nini walikuwa haitolewi sasa elimu ya mpiga kura? Uzoefu ulikuwa unaonyesha kwamba elimu hii ilikuwa inatolewa wakati wa kipindi cha uchaguzi. Baada ya wale wagombea kuteuliwa kugombea kiti cha rais, wabunge na madiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zile asasi zilikuwa zinaomba kipindi kile. Sasa nadhani watu walidhani kwamba utoaji elimu ya mpiga kura ni wa kipindi kile tu, kwa wakati kumbe si sahihi. Ukisoma kifungu namba 4 kinasema ni jukumu la tume kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima na kutoa kibali na kusimamia asasi na watu kutoa elimu hiyo. Haikusema lini. Sasa tumechukua kifungu tukasema na uzoefu ulionyesha uchaguzi wa 2015 kuna maswali mengi yalikuwa yanaulizwa, ukiyapitia yako wazi kwenye sheria. Sasa tunasema kipindi kile mtu alikuwa akisema jambo ukilizungumza watu wanasema tume inajitetea, wakati kumbe ilikuwa inasema ambacho ni sahihi.
Tukasema sasa tusijitetee, tuelimishe wananchi. Ndio tunatumia hii kwamba tuelimishe wananchi ili 2020 wao wawe mabalozi wetu. Mtu anaposema uongo waambie hapana, sheria haisemi tunachokisema. Kwa hata siasa za majukwani zitabadilika, watu watazungumzia sera, hata kuzungumzia mapungufu ambayo hayapo.